Amen.
Amen.
Mungu awabariki na watende wema
May the good Lord do you good
na awainue katika jina la Yesu.
and lift you in the mighty name of Jesus.
Tunakwenda kujifunza neno la Bwana mchana wa leo,
I want us to teach ourselves the word of God,
na inajua kwamba Mungu atatenda mambo makubwa tena.
and the Lord is about to do something great.
Na leo ni siku ya uponyaji na unabii,
Today is the day of healing and deliverance,
na tutakwenda kuona mkono wa Mungu katika kila mmoja ambaye amejituma katika ibada ya leo.
and we shall see the hand of God for each and every one of you.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Naomba niwakaribishe wageni wote
I want to welcome our visitor.
popote pale mlipo, mjihisi kana kwamba mupo nyumbani, na hivyo ndivyo ilivyo,
Feel at the right place.
na Mungu atawainua.
The Lord will bless you and lift you.
Mzungu wangu leo lazima atajaribu. Amen.
Amen.
Yes, my daughter, come. I want to release you. Are you in a hurry? Yes, come. That sister of yours, please, mlete tu. Good. Oh, you have a baby already. You're blessed. Amen. And next time when you come, you come with the money to wash Ginene. Unaogopa nini? Andikia hapo sasa. Here you have to follow the instruction. Praise the living God.
Amen.
Ala, na unaandika mzigo rama. Sije ukawa unanidai. Nitoke hapa nijikute Kisii. Hey, Jehovah. The Lord bless you and may God receive your sacrifice in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Amen. So come for the results after 1 week. Anyway, not 1 week. On Sunday we'll be giving you the nani, si ndio? God bless you and I give you blessing. Umetoa sadaka? Ndio hilo till number, toa sadaka alafu ende upeane bidhaa. Mupigie makofi. Hawa ndio Harambee Stars ambaye tunangojea. Huyu usimwone kama ako hivyo, ni mazoezi. Oni sister yake Apostle. Hawa ni watu wa mazoezi. Unajua watu wa mazoezi hawafai kuwa na mwili mkubwa. Sisi watu wa rugby ndio tunakuwa na mwili mikubwa. Lakini watu wa Harambee Stars, amen, sisi hatunanga mapambano ati ya kukimbizana. No. Game yetu iko na ustaarabu. Amen.
Amen.
Let us read from the book of Ezekiel chapter 37 verse 1 to 10. Uhai ndani ya mifupa. That is the topic. Uhai ndani ya mifupa. Amen. Uhai ndani ya mifupa. Kumekucha. Kumekucha bande. Wacha leo tumpe grace. Enda kwanza leo ufikirie kama hii kazi utakula mshahara ama la. Mupigie makofi mazuri. Lakini lazima Lazima, I don't know this son of mine ameanza kunikunywa kabisa, ameanza kunimeza, because I thought yesterday night I was thinking about the interpreter and I saw her coming in my vision. So ujue kwamba hapo kabisa na Kendi mjiandae, kwa sababu tutakuwa namna hiyo mpaka mhubiri injili ya nani? Ya Bwana. Sema amen. Na ile maombi ya asubuhi mkija mjitrain hapo sana. Sawa, mnahubiriana nyinyi kwa nyinyi. Kwa hivyo mimi nikikuja nakaa pale nasikiza mkinihubiria, ndio angalau you catch up very fast. Amen. So that tunaweza tukafanya hii kazi ya Bwana na Mungu atatubariki. Yes sir. Kwa wageni waliotoka mbali pia Mungu awabariki kwa kulipa gharama, na gharama yenu ionekane kwa jina la Yesu.
Amen. Tunasoma maandiko katika kitabu cha Ezekiel 37 from verse number 1. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu,
Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu,
naye akanichukua nje katika roho ya Bwana.
naye akanichukua nje. My God.
Katika roho ya Bwana akaniweka chini katikati ya bonde, nalo lilijaa mfupa.
Katika roho ya Bwana.
Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mfupa mingi katikati ya ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana.
Pa. Aha. Aha. Aha.
3. Akaniambia, mwanadamu, je, mfupa hii yaweza kuishi? Nami nikamjibu, E Bwana, wajua wewe.
Aha.
Mlango wa 4. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mfupa hii. Mlango wa 4 inasema, akaniambia tena, toa unabii juu ya mfupa hii, uiambie, enyi mfupa mkavu,
Ah. Uiambie wewe mifupa mikavu,
lisikieni neno la Bwana.
igwa kiugo cha Ngai.
Bwana Mungu
Ne baba, tuko Kiambu.
tumefika.
Lazima hii kutuguze mlima.
Aiambie mfupa hii maneno haya, tazama, nitaitia pumzi ndani yenu,
Maneno gani? Tazama, nitaipiga pumzi nanyi mtaishi.
nanyi mtaishi.
Wangapi wako tayari kupewa pumzi? Hapa ise ibada mkiboeka nyinyi nyote na wabatiza mara nyingine tena. Sema amen.
Amen.
Ibada hii haifai kukaa upweke upweke. Hamna. Nani amefiwa hapa? Aliyefiwa hapa? Oh, dada, Bwana asifiwe. Huyu nyuma yake huyo. Bwana asifiwe sana. Uko salama? Ah, kwenu kwema. Ah, nilikuona siku ya kesha. Are you the one? Oh, kwa hivyo umetupenda ukarudi. This is one of that band. Ulikuwa kwenye ile band? Ah, Anointed Voice.
Hallelujah.
Wapi makofi ya ile band jamani?
Hallelujah.
Amen. And the soonest we will be visiting you. Ah, nimekiongea sijakiongea.
Iko sawa kisungu hicho.
Ah, iko sawa, iko sawa. Ah, twende.
Mlango wa 6 inasema, nami nitakitia mshipa juu yenu,
Nami nitatia mifupa juu yenu,
nami nitaileta nyama
nami nitaweka nyama iwe juu yenu.
iwe juu yenu.
Kuna watu wanakwenda kunawili baada ya ibada hii. Nilikuwa nadhani watu wananielewa, kumbe hawanielewi. Nasema kuna watu wanakwenda kunawili hapa.
Yes.
Amen.
Hadi wa Kenya wanasema kuglow. Yaani mnakwenda kuglow. Ladies, hello.
Hello.
Mna glow eh? Aha, tuendelee baba.
Na kufunika ngozi na kutia pumzi ndani yenu,
Aha. Na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi.
nanyi mtaishi.
Sema tutaishi.
Tutaishi.
Sema na ujasiri, tutaishi.
Tutaishi.
Aha, tuendelee.
Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Nanyi mtafahamu ya kwamba I'm the maker, I'm the Alpha and what?
The Omega.
Omega.
Basi nitatoa unabii
Nami nitatoa unabii kama nilivyoamrishwa.
kama nilivyoamriwa, Hata nilipokuwa nikitoa unabii,
Hata nilipokuwa nikitoa nini? Unabii.
Palikuwa na mshindo
Palikuwa na mashindo.
Na tazama, tetemeko la nchi, na ile mfupa ikasongeana, mfupa kwa mfupa,
Takasongeana mfupa kwa mfupa,
mwenziwe.
Mwenzi nini? Oh, ni jaro msijari. Kiswahili onge. Tuendelee baba.
Na tazama, kumbe
Natazama kumbe
kulikuwa na mshipa juu yake, nyama ikatokea juu yake.
Praise the Lord.
Amen.
Baba, achia hapo na endelee kusimama hapo tu, manake sasa gari kwa karibu kung'oa nanga. Sema amen.
Amen.
Sija kuelewa, sema amen.
Amen.
Baba, tengeneze hiyo sauti kidogo tu, uinue tu kidogo tu. Amen. Inua tu kidogo tu. Amen. Good. Hapo sawa. Praise the living God.
Amen.
Biblia inasema katika kitabu cha Ezekiel chapter 37 verse 1, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Yaani amenipeleka Kahawa West roundabout, kuja nionane na wao waliokamatwa, waliofungwa, waliotekwa, vitu vyao vimefungwa. Sema amen. Waweze kufanya nini? Kwa huru. Sema amen.
Amen.
Nalo limejaa mifupa, akanipitisha karibu naye pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nao tazama, ilikuwa mifupa sana, ilikuwa mikavu sana, mikavu, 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 imekauka, haina kitu, imekauka, haina lolote. Ushawahi fika pale hata 10 bob hauna, mwanaume mzima? Simama. Hauna hata 1 bob. Naangalia hata 5 bob ya kununua glucose. Nilikwenda na huyu jamaa mlimani. Sema amen. Hapo simaangaliaje kiatu yangu? Mungu amenikumbuka. Tena ni mpya. Haijakanyaga raunda. Hapa ndio mara ya kwanza
Amen.
kumtumikia Mungu.
Ni faida.
Hakuna hasara. Sema amen.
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 Hauna hata ndururu, hauna lolote. Kiangalia kando hauna, mbele hakuna, kila sehemu hakuna. Zabron 0.0. Yaani wewe uko chini kabisa mpaka yaani umewahi ona, Bwana asifiwe.
Amen.
Umewahi ona panya ikijua hauna kakitu inakujanga mpaka juu ya meza. Kwenda haijaonekana, inakujanga ravi, inapiga hivi, ina dance, inakaa, inasema wewe hauna kitu. Sema amen. Mende zinaitana mpaka na maguka. Unajua kuna mende zingine zinakanga kama buffalo. Sasa ndio zinatokeanga mchana, na unajua mende ni vigumu sana kutokea mchana, usiku ndio zinatokea. Na ndio ujue hizo ni vitu za giza, zinatokeanga usiku. Paka usiku, panya usiku, mende usiku, kunguni usiku, ndio kana kuuma. Mchana unalala usingizi mwa. Usiku Operation. Kana kuuma we unajikuona hapo nasikia imeshikwa una wamekuwa mifupa mikavu. Lakini Bwana akaongea pamoja na Ezekiel akamwambia kwamba unaweza ukatabiria ile mifupa mikavu. Unaweza ukakwenda nikakutuma ukaweza kupatana ile hali na wale watu wakakuwa salama na wale watu wakapata uhai tena. Nimekuja kutabiri katika jina la Yesu ya kwamba hakuna sehemu Mungu aweza akakutoa. Hakuna sehemu vita vyako haviwezi vikashindikana. Nasema Bwana lazima vishinde katika jina la Yesu. Sema amen.
Amen. Yes.
Yes. Praise the living God.
Amen.
Akamwambia unafahamu mifupa hii, mifupa hii. Kuna pahali umeangalia hakuna msaada, si ndio? Kuna mahali umeona kwamba mambo imefika nini? Imefika mwisho. Kuna pahali unaona kwamba hakuna mwangaza. Unajituma. Ah, rafiki yangu umefika. Ubarikiwe sana rafiki yangu. Mungu akubariki. Unajituma lakini hakuna nini? Hakuna msaada. Unaweka biashara, biashara haviinuki tena. Mambo yanakaa hayaibuki tena. Unajituma, mambo yamekwama. Unaweka hii linazama, unaweka ingine linazama, unakwenda hapa inazama. Some of you, you have gone around katika watumishi na hata manabii mkitafuta faraja ama msaada, uponyaji, lakini still when you go inaenda ikizama. Bwana amenituma katika jina la Yesu.
Yes, Jesus.
Amen.
Ya kwamba leo kuna mfupa itaunganika tena.
Hallelujah, Jesus.
Amen.
Kuna kunawili tena.
Amen.
Kuna kunawili tena.
Yes.
Kuna kukumbukwa tena.
Yes.
Kuna kusaidika tena.
Yes.
Guza mwenzako mwambie utasaidika leo. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nao tazama, ilikuwa mikavu sana, ilikuwa mikavu sana. Unatembea hapa unauliza nani kuna 1,000? Hakuna hata moja. Ya. Nani ako na 500? Hakuna hata moja. Nani ako na madeni? Nyote mnainua mikono. Fuliza Tala. Hey! Inaitwaje wengine? Eh? Fuliza. Eh? M-Shwari. Mpaka ile sasa ya president mumekula pia, hamtaki kulipa. Hustler Fund. Sema amen. Unapata mtu amejaa madeni kabisa, kila kona ni madeni, sehemu hii ni madeni, pande ile ni madeni, pande kule kwingine ni madeni, mpaka wengine wamebadilisha njia. Unapita hivi umebadilisha njia, unakwenda pale umebadilisha njia, unakwenda hapa unajua kuna hata wengine ambao unapata anaingia nyumba, lakini hata akiingia anashindwa kutendaje, akiingia ingine anashindwa kutenda namna gani, kwa sababu kuna kispirit cha kukauka kimemfuata. Yani wewe unalala njaa, wengine wakicheka unacheka, wengine wakiruka unaruka, lakini ndani yako hauna lolote. Nimekuja kutangaza katika jina la Yesu, kuna neema tena, hautazama. Tumeanza tukiimba utazama, hautaonewa. Can I preach the way I feel it? Ninatangaza kwa jina la Yesu, ikiwa ni siku moja na Bwana, nayo siku hii ya leo ikiwa ni appointment pamoja na Kristo, kilichokuwa kimekwama Jehova kuamue, walipokuwa pamekauka, Yesu achie maji. Sema amen, sema haleluya.
Kuna watu wamejaza madeni. Hii kitu inanikata sijui mbona. Kuna watu wamejaza madeni. Sema amen. Wamejaza madeni mpaka mtu anabadilisha njia. Halo, waliobadilisha manjia mjambo? You see? Apostle, hapa kuna watu wanangojanga caretaker lale ndio waingie kwa nyumba. Mpaka naomba tu, ukiona naenda nyumbani anasema Father, natia usingizi katika ile nyumba. Jekatula mazuta balida eketelebede baba, hey. Halafu bahati mbaya aone ni kama ndiye amepita na kote, anasema baba, tulikuwa tumeagree namna gani? Wapendwa, kuna wakati moja nilikosa hela ya kulipa nyumba, mpaka nikisikia caretaker moyo unasimama na kwenda kuhubiri. Nimepewa 300 na nimetoka ibada mzima 300, na kuja na kula 100, 200, na kuja nikipeleka kwa nani? Nyumba nailipa 8,000. Sasa 8,000 kwa wiki nitailipaje? Na sana napewa 300. Ai, 300. Na ninakwenda naendelea kumtumikia Bwana na kumdhamini kabisa. Na nikasema hakuna kurudi nyuma. The brethren, let me talk to you. Kurudi nyuma sio solution. Kukataa maombi sio solution. Kubadilisha kanisa sio solution. Kwenda kwa wachungaji hapa na pale sio solution. Solution ni kumtumainia Bwana na kumtafuta wale wapakalwa mafuta, waliopakwa na jemedari, waliobeba nyota yako na msaada wako. Sio kila mchungaji amebeba nyota yako. Kuna mtu mmoja ambaye amepakwa mafuta kwa sababu yako. Kwa hivyo ukienda hapa unaweza ukakosa, ukienda kule unaweza ukakosa, ukienda kule unaweza ukakosa, lakini nina imani kama Bwana amekuleta hapa utapata hiyo nyota, utapata kuinuka, utapata kunawiri, na njia zako zilizofungwa zitafunguka. Wapi watu wananielewa katika ibada hii? Inuka kwa miguu yako, sema Bwana, hapa nilipo sijakuja kibati, nimekuja kwa mpango na lazima msaada nitapata. Sema yes, sema yeah, sema amen.
Hey.
Hey.
Amen.
Maisha mbaya tuyakatae.
Yes.
Nasema maisha mbaya tuyakatae.
Tuyakatae. Jesus.
Sema amen.
Amen.
Inua mikono yako, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Maisha haya, this kind of life that I'm living today, it is not mine.
Maisha haya, this kind of life that I'm living today, it is not mine.
So I deny it.
So I deny it.
Shalabahadosa.
Jesus' name.
Kuna mtazamo wamekuwa wakikutazama. I say kuna majina mpaka wamekuwa wakikuita. Mpaka kuna watu napigia simu mzee, wakiangalia hivyo wanainamisha madharau ndogo ndogo. Leo naachia mafuta mabichi juu yako. Nasema leo naachia mafuta mabichi juu yako. Hata kama alikuwa na wenye wa kushuka, Jehova kuone ni wa kupanda. Walikuwa na wesi wa kuolewa, Jehova ashushe huyo mwanaume akuweze kukuoa. Walikuwa na wesi wa kukuwa na watoto, Jehova achia watoto katika tumbo lako. Walisema utakuwa masikini, na achia mafuta mabichi. Nikiwa fire one, nasema nikiwa moto moja, na achia mafuta mabichi. Kumiliki utamiliki na kutunza utatunza. Wapi watu wananielewa? Sema yeah. Mifupa Inaweza pata uhai tena? Akasema ni kweli naweza, lakini mimi hapa sijui, wewe ndio unajua. Akamwambia kama ni hivyo, wewe nataka nikutumie, si ninakuombea kwa jina la Yesu. Hiyo maisha imeketi kwenu, ya umasikini, hiyo nyumba imeinama hivi, hiyo nyumba ya matope imeinama hivi, mama yako anapikia ndani tena na kuni, yano na kama ni pale wanakula chakula cha matope, wanakula chakula mbaya, wanakaa maisha mbaya. Ninatangaza kwa jina la Yesu, ninajua mmezaliwa zaidi ya watatu, mmezaliwa zaidi ya watano, umezaliwa zaidi ya watano, umezaliwa zaidi ya 10, lakini Jehova aachie nyota juu yako. Iwepo kuna kubadilisha hali katika maisha ya kwenu, Jehova akuinue wewe, akuinue wewe, akuinue wewe, akuinue wewe, akuinue wewe. Sema na napokea. Sema amen. Yani your community, I have my greatest friend, the prophet Apostle Kinoti, akiwa pale Embu, abarikiwe, rafiki yangu sana.
Amen.
Ameinua jengo. Ameinua jengo. Ameinua jengo linakaa White House. Na ukiona pale ameinua mahali kabisa ushago. Ushago. Ndani huko. Ukielekea huko Chogoria. Ameinua pale jengo kubwa. Liko na ghorofa sijui ni 3. Na ni yeye na mke wake na watoto wake watatu.
Hallelujah.
Lakini ameinua jengo. Ayayaya, huyu mwanaume Mungu ambariki.
Amen.
Ukiangalia pale, unaangalia zile nyumba ziko pale ni ndogo, zingine ziko pale ni fupi, zingine ziko pale ni za matope, zingine ziko pale hazina formula. Lakini Jehova ameinua the sun from the soil of Embu, the great man of God, Dr. Kinoti amejenga kiti na eleweka. Ninaomba kwa jina la Yesu, Mungu akutumie kwenye kijiji, akutumie kwenye kijiji cha kwenu, akutumie kwenye kijiji cha kwenu unakotoka. Sema Bwana, kule kwetu, kule kule tu, kule nilikozaliwa. Pataje kwa dakika moja, pataje, pataje, pataje. Ni wapi huko? Ni wapi huko? Ni wapi huko? Ni wapi huko? Ni wapi huko baba? Ni wapi huko? Sema huko, sema huko, sema huko. Bwana niwezeshe niinue jengo lililojaa utukufu katika jina la Yesu. Piga makofi, sema yes. Wakasema Samaria hakuna kitu kizuri chaweza tokea huko, lakini tazama,
Nazareth.
Amezaliwa oh, huko Nazareth. Sema amen. Ametokea nani?
Yesu.
Ametokea nani? Kulu likotoka sijali na huko, ninakojali na huko ni kwenye nakwenda. Some of us, we are not born in Nairobi. Come on somebody, we are from somewhere. Tumetoka kwenye hali mbaya. Wengine wetu hatujazaliwa hospitalini, tumezaliwa kwenye vichaka, tumezaliwa kwenye barabara, tumezaliwa kwenye matatu, tumezaliwa kwenye zizi la ng'ombe, tumezaliwa kwenye sehemu mbalimbali. But can I talk to somebody? Haikukataza kwenda university, haikukataza kuingia college, haikukataza kukaa kwenye jiji kubwa. Wengine wanashinda, wao unaendelea. Haijakukataza kuwa mwanaume, haijakukataza kuwa mwanamke, tena mwenye heshima. Yeremia 29 mstari wake wa 11, for I know the plans. Touch your neighbor, tell neighbor, the plans of God, the plans.
of the Messiah, the blood of Jehovah. It is not to harm me, but to give me hope in the bad days. So tell your neighbor, neighbor, doesn't matter how you see me today, but God, He has a great purpose with my life. Tell your neighbor, neighbor, jinsi itakavyofanana haijafunuliwa. Nipe heshima. Sema yeah. Hallelujah. Tell your neighbor, neighbor, natembea Route 11, lakini kesho tupatane Raunda, Super Highway, Thika Road, mjini, parking, E, A, A. Sema yeah. Sema amen.
Amen.
Ani huyu Mungu. Huyu Mungu. Mifupa mikavu. Tell your neighbor, neighbor, utajuaje?
Neighbor, Utajuaje?
Mungu alikuwa anangojea aone venye utanibeba.
Alikuwa Aone vile utanibeba.
Umenibeba ufara ya kutosha.
Baba, ufara ya kutosha. Imetosha.
Tell your neighbor, imetosha.
Imetosha.
Kuna watu hapa wamebebwa, wamebebwa, wamebebwa haba ya kutosha. Umebebwa yani kimasikini ya kutosha. Mpaka wakitafuta mtu wa kuchimba choo ni wewe. Wakitafuta mtu wa kufua ni wewe. Wakitafuta mtu wa kuosha nyumba ni wewe. Wakitafuta mtu wa kuachia mtoto ni wewe. Wakitafuta, can I talk to somebody? May God change your name. May God change your situation. Natabiria maisha hayo katika jina la Yesu. Hakuna mizimu itakaoteka anga yako tena. Ninatangaza chini ya upako na neema ya Bwana, ninakunyanyua utoke kabisa kwenye maisha hayo katika jina la Yesu. Tell your neighbor, neighbor, ninatoka kwa lazima. Ya. Salimia watu saba, salimia watu saba. Mwambie neighbor, ninatoka, ninatoka kwa lazima. Mifupa mikavu inapata uhai tena. Mifupa mikavu inapata uhai tena. Sema Bwana, sema Yesu, nimekuwa mifupa kwa muda, lakini leo maisha yangu yabadilike. Sema Yesu, sitabakia hivi, ninabadilishwa maisha. Sema yeah.
Yes.
Thank you, Jesus. Mifupa mikavu. Mpaka ukitembea hivi, kwa sababu ya jinsi umekaa na venye umevaa, kitu ikipotea mahali pale wanasema ni wewe. Yani wanakujudge because of the way you look. I pray in the name of Jesus. There is a changeable God. He changes not. There is a God in heaven. I say yet again, there is God in heaven. Nimemwona dada Githurai aliajiriwa akiwa msichana wa nyumba, lakini siku moja ikafika mdosi akashuka, kumbe dada mfanyakazi ndiye anainuka. Sasa huyu mdosi amekosa makao, ameenda amehostiwa na msichana wa kazi, kwa sababu huyu zamu yake imeisha, huyu zamu yake imepanda. Hautasalia hapo, uko mbioni unasonga. Wanaokudharau ni kwa madakika, lakini kuinuka unainuka, na kuenda unakwenda, na kufika utafika. Sema yeah.
Yes.
Yaani wanakaa Anasema tutakasaidiaje?
Aha.
Kanaweza inuka tena? Tutakawekea biashara namna gani?
Aha.
Kanaweza kakainuka tena? Nimekuletea ujumbe kwenye kitabu cha Ayubu 14:7.
Thank you, Jesus.
Lipo tumaini. Uliza watu watatu, waambie tumaini lipo.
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 Tumaini
Uliza watu watatu, waambie tumaini lipo.
Tumaini
Tumaini lipo.
Tumaini.
Tumaini lipo mama.
Tumaini
Hey, tumaini ndilo. Tumaini lipo.
Yes.
Tumaini lipo.
Lipo.
Tumaini. Tell your neighbor, neighbor. Tumaini lipo.
Tumaini lipo.
Tumaini lipo.
Tumaini
Lipo.
Tumaini
Yes.
Yes.
la kuchipuka tena, la kuolewa tena, la kupata mimba tena, la kupelekwa out tena,
Yes, Jesus. Yes. Yes. Yes.
La kung'ara tena.
Yes.
Ninasemaje kwa jina la Yesu?
Yes.
Aliyeruhusu kule mboso ataruhusu kule nyama.
Hallelujah. Hallelujah.
Mwimbaji ameimba kutoka Tanzania akasema aliyeruhusu mabaya yaingie kwako ataruhusu tena mema kapos yaingie kwako. Ninatangaza kwa jina la Yesu, chini ya upako na neema madhabahu haya na kutoka mbinguni kwa Baba yetu, tunatangaza kwa jina la Yesu, we call upon the changeable God. Hiyo maisha ibadilike. Ninapatia warning hiyo maisha unakaa, ninayapatia warning leo. Nasema saa hii, na kama sio sasa, nasema ni sasa hivi. Maisha ya magonjwa saa hii, maisha ya umaskini, maisha ya ufukara, maisha ya kuonewa, maisha ya kudharauliwa, maisha ya kuteswa, maisha ya ukosefu, maisha ya upweke, maisha ya kudunishwa, maisha ya rejection, maisha ya kuonewa, maisha ya kupigwa, maisha ya madeni. Kama sio saa hii, ni sasa hivi.
Sasa hivi.
Hallelujah.
Isikie. Iko na masikio isikie. Yes. Ah.
Hallelujah.
Yes.
Baba, yupo Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Yes.
Aliyekudharau siku moja atakusalimia
Kwa heshima.
kwa heshima, kwa heshima,
Kwa heshima.
Kwa heshima.
kwa heshima, kwa heshima,
Amen.
Yes.
kwa heshima, kwa heshima, kwa heshima.
Heshima. Kwa heshima.
Yaani kuna watu
Yes, Jesus.
baada ya kukujaribu na kuona kwamba wameshindwa.
Uh-huh.
I thank God because of this man.
Yes.
This man, the white man, who said this. If they don't win you, they better do what? Join you. Simama kwa msimamo wako.
Yes, God.
Tell your neighbor, neighbor, hata kama unakula sukuma leo, it is not too late for God to bless you.
It is not bless you.
Tell your neighbor, neighbor, regardless with the life that I'm living today, Jesus is not too late to visit me.
Jesus is not too late.
I see the visitation of God upon the people here.
Oh, yes, Lord.
Ninaona the angels of God surrounding this anger.
Yes.
Nasema kuna malaika wamejaa katika anga hii.
Yes.
Nasema anza kupokea. Nyosha mikono yako. Sema Bwana, kile kimenisumbua moyo leo hii kwa jina la Yesu ninaomba nipokee.
Bwana, kwa jina la Yesu ninaomba nipokee.
Sitatoka hapa nilivyoingia.
Sitatoka hapa nilivyoingia.
Najua mimi nimekauka, niko mifupa, sipendeki tena, lakini Jehova, you are the creator.
Najua mimi nimekauka, niko mifupa,
Na siku ya tatu ulifufuka, na mimi hapa niko hapa siku ya tatu, nifufue watoto wangu, Maisha yangu yafufuke, biashara vyangu vifufuke. Sema Bwana, nimechoka, nifufue, pokea.
Oh, Jesus. Yes, Lord.
Yes.
Baba, maandiko inasema hivi, kitabu cha Isaia mlango wa 60 mstari wa 14.
Endelea. Inasema
Na wana wa watu wale waliokutesa watakuja kwako, watakuinamia.
Jesus.
sijasikia.
Haujasikia, lakini sikia sasa.
Sijasikia. Mwambie mwenzako sijasikia hiyo. Naomba irudiwe. Hey!
Inasema hivi, na wana wa watu wale
Yes. Na wana wa watu wa kina nani?
waliokutesa
Sema wale majangili, wale waovu, wale wachawi, waambie tunawaendea.
Wale wachawi.
waende.
We are coming for you.
We are coming for
Haya, ya, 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 ya. Ona waoga, ona waoga. Sema wewe mchawi. Sema wewe mchawi. Sema wewe mganga uliyenitesa ukanisukuma, kwa jina la Yesu ninakukujia. Soma baba, soma, soma.
Inaendelea kusema, nao wote waliokudharau
Yes sir. Na wote waliokudharau watanyenyekea chini ya miguu yako.
watajinyenyekesha nyayo ya miguu yako.
Inua miguu, inua mguu wako namna hii. Sema wewe mganga, wewe mchawi, wewe adui, wewe muovu, uko chini ya nyayo zangu. Kanyaga sasa, kanyaga. Yes, yes, yes. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost.
Yes.
Ni fire, si fire. Ni noma, si noma. Fire for fire. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, aliyenitesa kulingana na maandiko iko kwenye kitabu gani?
Yes. Aliyenitesa kulingana na maandiko Isaiah chapter number 6 verse number
Isaiah na chapter number 6 verse 19.
16,
Number verse 16. Sema
60, 14.
Isaiah what? 60 14.
60, 14.
Yes.
14.
Weka hapo. Weka, weka.
Hallelujah.
Mwambie mwenzako kumechangamuka sasa.
Kumechangamuka sasa.
Mwambie ndio kumekucha.
Yes.
Sema Bwana, kulingana na maandiko kwenye kitabu cha Isaya
Bwana, kulingana na maandiko kwenye kitabu cha Isaya chapter 60 verse number 4, 14.
chapter 60 verse what? Verse 14.
Aha.
Verse 14.
Verse 14.
Verse 14. Verse 14.
Verse 14.
Tunawakanyaga, tunawanyanyasa, tunawakamata, tunaweka chini ya nyayo zetu.
Tunawakanyaga, tunawanyanyasa, tunawakamata.
Wakanyage kwa hatua sasa, wakanyage, kanyaga. Sema fire.
Sikia 16.
Inasemaje baba?
Inasema hivi, nawe utafanya nini?
Yes sir.
Utanyonya maziwa ya mataifa. Yes.
Sema Bwana, ninapokea kunawiri. Kwa nini? Kwa scripture inaitwaje? Verse ama nini?
16.
Pale Isaiah 16 60 verse 16.
60 verse 16.
Sema Bwana, ninapokea Maziwa. Kila sehemu nikienda nitanyonya maziwa ya baraka, na sitakauka, nitanawiri. Pokea.
Inaendelea kusema hivi, na utanyonya matiti ya wafalme.
Yes sir. Na hey!
Hallelujah. Yes.
Hakuna mshebebe.
Hakuna mshebebe.
Ni mzabibu.
Inua mikono yako, sema mbinguni
Mbinguni
hakuna ngwasi.
hakuna ngwashi.
Ni kunyonya maziwa ya wafalme.
Sema mbinguni hakuna githeri.
Mbinguni hakuna githeri.
Mbinguni kuna maziwa na asali.
Mbinguni kuna maziwa na asali.
Kwa hivyo tunapokea kunyonya kabisa.
Tunapokea
Kabisa.
Hallelujah.
Yes.
Hallelujah. Hallelujah.
Yes.
Hapo sasa. Hapo sasa.
Sasa tumemaliza kuhubiri.
Hapana,
Nisome ingine ama tumalize?
Tuendelee.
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 Inua mikono yako, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Kutoka leo, anga ya maisha yangu ibadilike kabisa.
Kutoka leo, anga ya maisha yangu Ibadilike kabisa.
Nakataa kung'ang'ana katika maisha yangu.
Nakataa kung'ang'ana
Sema ewe Yesu, nikumbuke leo na unifufue tena katika jina la Yesu. Sema Yesu, niondoe kwa midomo ya walionichekelea, waone heshima yako juu ya maisha yangu. Amen.
Hallelujah.
Hey. Baba, soma